Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada, tupo na mrembo, tupo na Paula. Paula bana ameamua kuandika ujumbe hapa na ni kwenye Snapchat yake. Ameandika ujumbe kwa watu ambao wanakuwa wanampigia pigia simu sana. Tunafahamu sasa hivi ni mama, anaitwa mama. Tayari ameshaongeza idadi ya Watanzania, ameshaongeza idadi ya wapiga kura katika nchi yetu ya Tanzania. Ongezeko linaongezeka, ongezeko la watu linazidi kuongezeka, kwa maana yake tukija kufika kwenye sensa ya miaka ambayo inakuja huko mbele, basi tutakuwa na raia wengi sana, kwa sababu tayari kina Paula pia wameleta au wameongeza idadi. Jambo zuri kweli kweli, ni jambo la kujivunia. Siku hizi mastaa kuzaa imekuwa ni kama vile ni sehemu ya maisha, yani ni sehemu ya maisha. Zamani walikuwa mastaa wengi kumwambia kuzaa anaona kama vile jina lake, umaarufu wake unaenda kupotea kwa sababu ya kuzaa. Lakini sasa hivi kila star yuko proud, kila star anatamani kupata mtoto. Paula bana kutoka sake wa Snapchat ameweza kuposti ujumbe, anawaambia jamani, msinipigie simu, mnaniamshia mtoto wangu, tumeni message tu. Sasa hapa ambao washawahi kuzaa wanakwambia kwamba Paula bana ni kama vile yani anakuwa anakeleka kweli kweli. Unajua zile unakuta labda let's say mtoto alikuwa analia, halafu ukaanza kumnyonyesha, unambembeleza asinzie atulie, halafu nashangaa simu inaita. Ikishaanza kuita, akianza kuongea labda na simu, mtoto anaweza kaamka. Lakini pia ule mwito wa simu kama hajaweka labda kwenye vibration, akawa labda ameweka mwito kabisa wa sauti, ikianza kuita simu lazima mtoto aamke. Alafu unakuta mama kashaboeka kweli kweli, kachoka kubembeleza mtoto, halafu simu inaanza kuita, inamwamsha mtoto wake. Ndio maana imebidi awape onyo sasa, jamani, msinipigie simu, mnaniamshia mtoto, tumeni meseji. Yaani sasa hicho ni kitu ambacho anakisisitiza. Yaani sasa mkiona mnaendelea kumsumbua, kinachofuata atawa block. Kinachofuata atawa block jamani. Juma Lokole bana akaja akaposti na huo ujumbe akawa anacheka kweli kweli na kusema kwamba tunakoma sisi jamani. Huyo akasema kwamba da kweli amezaa na yeye na ameanza kutupangia tusimpigie simu. Kwa kweli siku zinaenda kasi kweli kweli. Huyo akasema kwamba nani anayempigia simu na yeye anajikuta ni nani? Binti una hatari wewe. Huyo akasema kwamba mje mnunue. Okay. Huyo akasema kwamba mtoto mwenyewe ni wa Omari shogangu, angekuwa ni wa Rick Ross ingekuwaje? Huyo akasema kwamba mazee, dada amekataa kupigiwa simu, mwacheni mtoto wa watu. Huyo akasema kwamba anasemaje huyu? Kwani akiweka silent anapungukiwa nini? Labda anaweka silent lakini ile kwenye kuongea na simu unakuta labda ni simu ya muhimu, maana anampigiwa na mtu ambaye ni wa muhimu sana kiasi kwamba hawezi kuacha kumpokelea simu. Kwa hiyo yeye amebembeleza mtoto wake, mtoto ametulia, anataka kusinzia, simu inaanza kupigwa. Kwa hiyo anakuambia kwamba mnamwamshia mtoto wake, mwacheni. Mbona kama anatufokea, kwani simu yake haina sehemu ya kuwekea silent? Unasema sawa dada Paula, tumekuelewa, hatutokupigia simu kukuamshia mwanao, tusamee bure, tulikuwa tujui. Wasema kama vile ndio wa kwanza kuzaa duniani. Yaani kwa kweli watoto wengine sio wakoje. Anakuambia kama vile ndio wa kwanza yeye kuleta mtoto duniani, kwa hiyo anawapa condition. Yeye kwa upande wake mtoto yule ni wa kwanza, kwa hiyo lazima kidogo aweze kuonyesha utofauti. Huyo anasema kwamba sawa mama wa dunia tumekuelewa. Anasema kwamba aisee, nimecheka kweli kweli, nimeshindwa kucheka nikabaki tu nawaza amefikiria nini kutuambia hivyo sisi mama zake. Huyu mtoto bana amezaliwa tunamuona, ameanza shule tunamuona, sasa hivi eti naye pia na mtoto. Kwa hiyo dunia inaenda kasi kweli kweli. Kazi ipo, tutakoma mwaka huu. Kitoto cha 2007 kimezaa mtoto. Yaani kifupi ni kwamba mtoto kamzaa mtoto. Sasa anatuletea masharti ambayo hatuyawezi sisi. Uwezo kwamba mdomo huo jamani, tuna dozi moja matata. Okay.
Tumeelewa mama, tutakuwa kimya. Wasi kwamba wewe unaosoma hapa, okay, wasema kwamba jamani, wasiokuwa na watoto tu ndo tunalia. Jamani unatutesa we dada. Mimi nilikuwa naweka silent na nilikuwa naweka silent naweza piga hata mara 100 na sikurudi, mtu anakuwa umechoka. Sikujibu, okay. Wasema kwamba ina maana mkiwaga na watoto mnatuwekea masharti, okay. Ngoja sisi tuwe busy na disconnect, sijui disconnect itajua wenyewe, heta sharap, sura mbaya, toka hapa. Basi kwamba mimi mwenyewe watoto wawili nisemeje? Wasema he, haya wanawake mtafuteni wanaume wa kuzaa nao, sio unazaa na mwanaume mradi umezaa. Alo, utapitia shida, itafika hatua hata ukiona simu inaita unakimbilia nusu ya kuvunja mguu. Wasema kwamba kwa hiyo kashindwa kuandika mnaniamshia mtoto kwa Kiingereza. Wasema kama anaishi karibu na barabara basi soon ataomba zifungwe kelele za bodaboda, kwa sababu kelele ni nyingi kweli. Sorry Paula, mimi ndio nilipiga, nilikuwa naulizia tu kama Marioo yupo nyumbani leo, bado hajanilipa teni langu. Kwenda huko vipi Juma naye ni shangazi, maana ulisemaga Feima kazaa ni shangazi. Vipi huyu naye anaitwa shangazi au tunamhitaji? Nduguwe pakuzaa haku Wasa kwamba walahi nitafute mume na mie nizae, nianze kuwapa masharti watu, maana inaonekana kuzaa ni raha kwelikweli, unawapangia watu jinsi ya kuishi. Huyo anakuambia kuzaa ni raha kwelikweli, maana unawapa condition watu waache kukupigia simu kwa muda ambao wewe hautaki kupigiwa simu. Kwa hiyo anakuambia naye pia atafute mwanaume wa kuzaa naye aweze kuwa anaenjoy na mpenzi wake na mwanae pia. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.